Madarasa ya shule za msingi ambazo yamejengwa jengwa, si walikuwa wanatuambia mwaka jana tu, mwaka jana mwaka huu, mama amekwenda World Bank, IMF,
Mwaka huu, mwaka jana na mwaka huu ndo amepata.
Yeah.
Tumepata mwaka huu.
Sasa leo wanazungumza habari ya kwamba zinajengwa kwa tozo, wanamfanya nani mjinga? Wanawafanya Watanzania wajinga.
Wajinga wameisha Tanzania. Ehe.
Unaifahamu? Sasa kwa hiyo issue ni kwamba hizi tozo na kodi zinazotozwa hizi sio fedha inayokwenda kwenye miradi ya maendeleo. Kama haiendi kwenye miradi ya maendeleo, inaenda wapi? Inaenda kwenye kitu kule bungeni huwa kinaitwa bajeti ya matumizi ya kawaida.
Kwa Kiingereza ndo current.
Bajeti ya recurrent expenditure. Bajeti ya maendeleo tulishawaachia wafadhili.
Kaka, na kuongezea na pointi kidogo hapo, kuna hoja moja walituambia madarasa yamejengwa na hela za COVID, zile COVID relief, wengine walizipeleka kwenye kuinua uchumi wao, walijengea madarasa, ndio walivyotuambia.
Amen. Amen. Hoja ni kwamba hizi tozo ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, kwa ajili ya recurrent expenditures, kwa sababu serikali yetu kwenye masuala ya miradi ya maendeleo yalishaachiwa aidha kwa wafadhili au kwa fedha za kukopa mabenki na taasisi zingine za fedha za nje. Kwa hii tozo ni kwa ajili ya kununulia ma V8, kwa ajili ya kulipana maposho, kwa ajili ya kulipana mishahara, kwa ajili ya kumaintain serikali na watu wake.
Sawa sawa.
Na serikali yetu wala si kitu cha kubishana sana, ni serikali yenye matumizi makubwa ya anasa na yasiyokuwa na faida yoyote kwa wananchi. Yasiyokuwa, narudia tena, yasiyokuwa na faida yoyote kwa wananchi. V8 ya waziri au ya katibu mkuu au ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa au DAS au RAS au naibu waziri au mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, au hiyo V8 inamsaidia nini mwananchi wa kawaida wa Manzese?
Haimsaidii.
Kulipana posho au kujenga haya majengo makubwa ya serikali. Tuna ikulu mbili sasa hivi. Tuna ikulu Dodoma, tuna ikulu Dar es Salaam. Tuna wizara ziko Dodoma, tuna wizara ziko Dar es Salaam. Unalipa bili Dar es Salaam, unalipa bili Dodoma. Waziri akienda Dar es Salaam analipwa posho ya nini? Analipwa posho kwa sababu akienda huko anadai yuko amesafiri kikazi. Akiwa Dodoma amesafiri kikazi kwa sababu ana ofisi Dar es Salaam vile vile. All that inalipiwa na kodi hizi na tozo hizi. Ni kwa ajili ya kuwa maintain walioko madarakani na kulipana mishahara yao na vitu kama hivyo. Kwa hivi ni vitu muhimu sana kuvielewa. Wanataka muamini kwamba hizi ni kwa ajili ya maendeleo yenu. Sio kweli.
Ndio.
Sio kweli. Maendeleo yenu kama yapo kweli, manake ya mamiradi haya ndio maana hayaishi. Ni ulaji. Ni ulaji. Ukisoma taarifa za miradi hii, taarifa huru, ni mabomu. Mabomu.
Ununuzi wa ndege zimenunuliwa kwa mamikopo ni mabomu. Nani anayebisha?
Ndege hizi ambazo zimekuja
Ndio, ni mabomu. Nani anayebisha? Nani anayebisha? Baada ya yote ambayo tunayafahamu juu ya hasara za hizi ndege, nani anayebisha kwamba sio mabomu? Lakini mikopo,
ni mikopo, ndege ni mikopo, sio cash kama tulivyoambiwa mwanzoni na Magufuli.
uwanja wa ndege Chato ni mabomu. Reli, huo ujenzi wa hiyo reli, ukiambiwa na wachumi, watu wanaofahamu uchumi, ni bomu. Yaani Tanzania hii isiyokuwa na umeme wa kuwasha mwezi mzima bila kukatika, mnaambiwa kwamba mtakuwa na reli ya umeme masaa 24.
Yaani mimi mpaka sasa hivi sijaelewa Lissu hilo. Ngoja ngoja tukipata mtu akutuelewesha.
Mabomu. Watu wanatajirikia kwenye mabomu haya. Ndio maana hawezi wakatoa hawezi wakatoa hiyo mikataba bungeni. Mnajengewa bwawa la umeme. Bomu. Nasema mimi bomu. Na ukitaka kujua bomu, uliza ni mradi wa gharama kiasi gani. Kuuliza gharama, kujua gharama ni kosa.
Sio kosa.
Mpaka sasa gharama jumla itakuwa kiasi gani? Mpaka sasa hivi zimetumika kiasi gani? Matarajio yake ya kiuchumi kiasi gani? Huo umeme mnaoambiwa utazalishwa megawati sijui 2300 sijui na ngapi, hayo ni mahesabu ya miaka ya 70. Hii miaka ya ukame hii, hayo maji yako wapi ya kutoa umeme wa aina hiyo? Bomu. Lakini wajinga ndio waliwao. Tunaliwa kwa sababu ni wajinga.
Ndio.
Ukiambiwa haya ni maendeleo, mnakubali, mnapiga makofi. Kwa hiyo nirudi kwenye hoja, niwaachieni nani. Kwa hiyo hizi
Ndio.
tozo tuzilipe kama tunataka kuzilipa, tuzilipe, lakini tukijua kwamba ni kwa ajili ya maviete na kwa ajili ya manyumba yao na mishahara yao na posho zao, kwa ajili ya matumizi yao. Yale ambayo wanayaita ni ya maendeleo wanayakopea nje na mtayalipia kwa kodi zingine. Mnanifahamu?